Al-Imamu Al-Hussein ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mama yake ni Fatima binti Muhammad, baba yake ni Ali bin Abi Talib, Imamu al-Mashariq wal Magharib, Asadullah al-Ghalib. Na babu yake ni Muhammad Rasulullah, na bibi yake ni Khadijatul Kubra. Al-Imamu Al-Hussein alayhi salam, wakati anaishi Madina, alijitokeza mtu mmoja anaitwa Yazidi. Yeye alikuwa yuko Sham, huko Syria ya leo. Akajitangaza kuwa yeye ni khalifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Nilikuwa nimetangaza toka jana kuwa tarehe 27 ya mwezi wa 6 2026 miladi, sawa sawa na tarehe 12 ya mwezi wa Muharram 1448 Hijria, kwa nitakuwa nina majibu dhidi ya mzee mmoja Ar-Rafidhi Al-Khabithu. Mzee huyu Mshia, kama inavyojulikana Mashia khubatha, watu wachafu katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yudhhiruna al-islama wa yubtinuna an-nifaqa, wanadhihirisha Uislamu na wanaficha unafiki. Mashia Marafidha, huyu mzee wanamuita mchambuzi wa masuala ya Kiislamu, Sheikh IDRISA KWEZI. Ama sisi tunasema ni mchambuzi wa uvumi, wala hastahiki kuchambua kabisa masala ya dini kwa namna ambavyo sisi tumeona kupitia clip yake fupi ambayo imepostiwa na channel ya Kishia Ibn Africa TV. Mzee huyu katika mazungumzo yake mafupi ambayo yamenifikia ni kwamba mwanzo kabisa ameanza kwa kumuelezea Al-Hussein, Al-Imam Al-Hussein, akataja kuwa ni mjukuu wa Mtume, ni mtoto wa binti ya Mtume, babu yake ni Mtume, bibi yake ni Khadijatul Kubra, baba yake ni Ali bin Abi Talib. Akasema ni Imamu al-Mashariqi wal Magharibi. Wala huko sisi hatuna shida nako, sababu sisi hatupingi kuhusiana na hilo. Lakini alipokuja kuharibu ni pale alipoanza kuelezea, na kwa sababu yupo katika maombolezo ya kumuomboleza Hussein bin Ali, basi kwa ajili ya kuteka fikra za watu na kuwaweka attention kwamba waelewe kile wanachokifanya Mashia kwenye maombolezo yao ni kitu gani, basi lazima watafute cha kusema, kwa sababu la shaka watu wengi wanawashangaa Mashia kwa hai miandamano yao, fujo zao, huzuni yao iliyochupa mipaka. Wanawashangaa hawa watu wanafanya vitu gani, mbona wana dini ya ajabu? Sasa Mashia ili wao waeleweke katika jamii, wako tayari hadi wadanganye. Sasa mzee amejaribu kuitaja historia ya haya mambo, lakini anaonekana hayajui. Sasa akasema al-Imam al-Hussein wakati anaishi Madina alijitokeza mtu mmoja anaitwa Yazidi, akajitangaza kuwa yeye ni khalifa.
Na aliona kwamba ukhalifa wake hauwezi kukubalika bila kuungwa mkono na Imamu Husaini. Akapeleka watu Madina kwenda kumlazimisha al-Imam al-Husaini awatangazie Waislamu wa Madina kwamba Yazidi ndiyo khalifa wa Waislamu. Mwisho wa kunukuu. Sasa katika haya maneno haya, babu kwanza, jambo la kwanza kabisa, hajui kwamba Yazid bin Muawiya alichukuaje ukhalifa. Hajui swala hilo. Lakini kabla ya kuliangalia hilo, kwanza tuangalie ni namna gani ukhalifa unapatikana. Kaifiyatu tawliyatil khilafa, namna ya kutawala kiti cha ukhalifa inakuwaje? Namna ya kutawala na mtu kuwa khalifa ziko tatu peke yake. Namna ya kwanza ni annasu alaihi minal khalifati sabiqi, ni kutajwa kwa maneno ya wazi kwamba fulani atakuwa khalifa baada yangu. Yani khalifa aliyepita kabla hajafa akataja kwamba fulani atakuwa khalifa baada yangu, hapo ukhalifa unakuwa unakubalika. Na hii ni kama alivyofanya Abu Bakari radhiyallahu anhu kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma. Aina ya pili au namna ya pili ya kumchagua khalifa, ijtima'u ahlul hilli wal aqdi, ni kukusanyika na kukubaliana ahlul hilli wal aqdi au wal aqdi. Hawa ni watu maalum serikalini ambao wao wanakuwa na sifa za kumchagua mtawala. Qala Ali radhiyallahu anhu lamma suila ala tastakhlifu, Ali bin Abi Talib alisema pale alipoulizwa swali, yani wakati yupo katika siku zake za mwisho baada ya kuwa amejeruhiwa, akaulizwa, haumuachi mtawala baada yako? Hautamtaja kuwa fulani awe mtawala baada yangu? Ali bin Abi Talib akasema, la, hapana, sitamtaja, walakin, lakini atrukukum kama tarakakum Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, na kuacheni kama alivyokuacheni mtume wa Allah, swala na salam ziwe juu yake. Fa yuridillahu bikum khaira, Allah akitaka khairi juu yenu, yajma'ukum kama jama'akum ala khairikum, atakukusanyeni kama alivyokukusanyeni juu ya mbora wenu, baada Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, baada ya mtume wa Allah sala na salam ziwe juu yake. Maneno haya yanapatikana katika kitabu Albidayatu wan-Nihaya juzuu ya 8 kuanzia ukurasa wa 14 mpaka ukurasa wa 16 ya al-Imam Ibn Kathiri rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo Ali bin Abi Talib anakiri kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aliwachagulia Waislamu baada ya mtume mtawala bora, japokuwa Mashia ama Rafidha wanamkataa Abu Bakari na wanaona kuwa alipora utawala, lakini Ali hakuwa na msimamo huo. Kwa hiyo shura ni aina ya pili ya kumchagua mtawala. Kadhalika Ali bin Abi Talib, kama alivyonukuu Mashia katika Nahjul Balagha, ni kwamba Ali alikuwa anawaambia Wale watu wake, sema inna mashura lilmuhajirina wal ansar, hakika makubaliano na kikao cha kumpitisha ni nani awe mtawala kinawahusu watu wa aina mbili, muhajirina na ansar. Fa in ijtama'u ala rajulin, wakikusanyika na kukubaliana kwamba fulani ndiye awe mtawala, wasaumauhu imama, na wakamuita kuwa yeye ndiye mtawala, kana dhalika lillahi ridha, basi hilo linakuwa ni lenye kumridhisha Allah. Fa in kharaja minhum kharijun, na akitoka katika wao mwenye kutoka, yani mwenye labda mtu akaasi katika utawala, bita'anin, kwa tusi, au bid'atin, au kwa kuzua uzushi, radduhu, basi muhajirina na ansar watamrejesha ila ma kharaja minhu, katika kile ambacho amekitoka. Fa in aba, na akikataa, kwa maana akaendelea na kutaka kufanya uasi, qataluhu, watapigana naye. Ala tibaihi ghaira sabili almu'minin, kwa sababu ya kufuata kwake njia isiyokuwa ya waumini. Ala tibaihi ghairi sabili almu'minin, wallahu Allahu ma tawalla, na Allah atamuelekeza alikoelekea. Kwa hiyo utawala ama ukhalifa unachaguliwa imma kwa nas, kwa kuchaguliwa au kuteuliwa na mtawala aliyepita, kama ambavyo Abubakar alimteua Umar, au kwa makubaliano ya ahlul hilli wal aqdi, kwa maana shura baina ya muhajirina na ansar. Aina ya tatu ni alqahru wal ghalaba, mtu kupata utawala kwa mabavu, akaua au akateka au akanyang'anya, kama fi khilafati Abdul Malik bin Marwana hina qatala ibn az-Zubairi, kama ambavyo Abdul Malik bin Marwana alimuua Abdullah ibn Zubair akawa mtawala, na maulama kwa kipindi hicho wakaukiri utawala wa Abdul Malik bin Marwana, hakuna aliyeupinga. Na Mtume ashasema umma wangu haukusanyiki katika dalala. Kwa maulama walikubaliana na utawala wa Abdul Malik. Lakini kadhalika nyinyi mashia marafidha, hili hata kwenu lipo, kwa sababu utawala wa Al-Khomeini huu uliopo sasa hivi pale Irani ni serikali ya mapinduzi ya Kiislamu, ndio mnavyoiita hivyo, mapinduzi ya mwaka 78. Al-Khomeini alimpindua au aliupindua utawala wa Ottoman, akautoa katika hiyo miji ya Irani, akasimika utawala wa Kirafidhi, utawala wa Kishia. Kwa hata kwenu lipo mtu akipambana akaua, akalazimisha, akapindua, utawala wake unahesabika kisheria. Kwa hiyo unaposema kwamba alijitokeza mtu akajitangaza kwamba yeye ni khalifa, inaonyesha kwamba wewe hujui namna gani ukhalifa unapatikana. Kwa nimeshaelezea namna ya ukhalifa unavyopatikana. Sasa nataka nijibu hii nukta kwamba alijitokeza mtu akatangaza au akajitangaza kuwa ni khalifa, ambaye la shaka anamkusudia Yazid bin Muawiya. Lakini je, alijitangaza kama unavyosema wewe? Jibu ni kwamba hapana. Yazid bin Muawiya hakujitangaza kwa mabavu kwamba yeye ni khalifa, bali alichaguliwa Kwa kutumia aina ya kwanza ya namna ya kumpata khalifa, Annasu alichaguliwa na baba yake Muawiya bin Abi Sufyani, kama ambavyo Abubakari alimchagua Umar na masahaba wote wakakubaliana katika hilo, japokuwa mnawakufurisha na mnawatia katika ukafiri kwa ajili hiyo, na huo ni uovu mliokuwa nao dhidi ya masahaba wa Mtume, wala hatukushangaini. Hapa Muawiya pia alitumia njia hii kumpata khalifa. Lakini kwa nini Muawiya bin Abi Sufyani alifanya hivi? Kwa nini hili swala la ukhalifa hakulirejesha katika shura baina ya Muhajirin na Ansar, na aliamua kutumia hii aina ya kwanza? Muawiya alifanya hivi kwa sababu kuu nne. Sababu ya kwanza, kulikuwa kuna watu wa Iraq ambao wao walikuwa wanaona kwamba utawala unamuhusu Ali bin Abi Talib na watoto wake. Sababu ya pili, kulikuwa kuna watu wanaoitwa Makhawarij, nao walikuwa ni watu wa Iraq kadhalika, ambao wao walikuwa hawaoni usahihi wa ukhalifa wa Muawiya bin Abi Sufyan. Walikuwa wanaona kwamba ukhalifa wake sio sahihi. Na hawa ni wale ambao walitoka chini ya utawala wa Ali, kwa maana walimuasi Ali katika maeneo ya Harura, wakamuasi mpaka wakapigana naye, na walikuwa wanamkufurisha Ali na Muawiya wote wawili, kwa sababu Ali alikubali kuhukumiana na Muawiya. Kwa anasema la hukma illa lillahi, hakuna hukumu isipokuwa kwa Allah peke yake. Kwa wakafanya uasi al-Khawarij, pia walikuwepo Iraq. Kwa Iraq kulikuwa kuna watu wa aina mbili, watu ambao hawakulidhia Al-Hasan bin Ali kujishusha na kumwacha Muawiya kuwa mtawala, lakini wakampa bai'a shingo upande. Wao unaona kwamba utawala inabidi wa Ali na watoto wake. Na kulikuwa kuna makhawarij ambao wao walimkataa Ali na wakamkataa Muawiya moja kwa moja sarahatan, na wao pia walikuwepo. Lakini sababu ya tatu ni Ahlul Hijaz. Kulikuwa kuna watu wa Makka na Madina ambao wao walikuwa wanaona kwamba ili utawala baada ya Muawiya uhesabike, wanataka urejee katika shura, wanataka urejee katika shura baina ya Muhajirina na Ansar, kwamba watu wakae wakubaliane kwamba tumchague khalifa baada ya Muawiya. Alafu kulikuwa sababu ya nne iliyomfanya Yazid, Muawiya amchague Yazid, ilikuwa ni watu wa Sham. Watu wa Sham na ahlul amsari at-tabi'ina lid-dawlati al-umawiyina au al-umawiyya, watu wa Sham na watu wa miji mbalimbali ya Kiislamu ambao walikuwa wanaifuata daula ya Umawiya. Hawa watu wa aina nne hawa zilikuwa ni sababu kubwa za kumfanya Muawiya amchague mwanaye. Sababu Muawiya alipoona mgawanyiko huu akaogopea kuwa akifa bila kumuacha mtu Uislamu atagawanyika. Lakini akafikiria watu wa Iraq, akafikiria watu wa Hijaz, Makka na Madina, akafikiria watu wa Sham, akakuta nguvu kubwa ipo katika watu wa Sham, kwa sababu watu wa Sham na daula ya Umawiya walikuwa na nguvu, lakini mtu mwenye nguvu na ushawishi katika nchi ni nani? Alikuwa ni mwanaye. Alikuwa ni mtaalamu wa siasa, alikuwa ni mtaalamu wa vita, kwa sababu mpaka alipewa jukumu la kuongoza jeshi la kwenda kupigana katika kuta za Al-Qustantiniya. Maana yake alikuwa ni mtu ambaye ni mtaalamu, na hayo tutakuja kuyaona vipi alikuwa mtaalam, ni kwa ushahidi gani kama alikuwa mtaalam. Muawiya bin Abi Sufyan, kama alivyoleta Al-Allama Ibn Kathiri rahimahullahu ta'ala Muawiya kana yad'u rabbahu mutadarrian ilayhi, alikuwa akimuomba Mola wake hali ya kunyenyekea kwake. Wa ala mala'in minan nasi ala almimbari, tena alikuwa akiomba mbele ya kundi la watu, tena juu ya mimbari, qailan, akisema Allahumma, ewe Allah, ewe Allah, in kunta ta'lamu anni wallaituhu, kama kweli unajua kwamba mimi nimemtawalisha mwanangu Yazidi, li'annahu fima arahu ahlan, kwa sababu ninamuona anastahiki kutawala, faatmim lahu ma wallaituhu, basi mtimilizie kile ambacho nimemtawalisha. Wa in kuntu wallaituhu lianni uhibbuhu, na kama nimemtawalisha mwanangu kwa sababu tu ninampenda, ubaguzi, upendeleo, fala tutmim lahu ma wallaituhu, basi ninakuomba usimtimilizie kile ambacho nimemtawalisha. Hii dua alikuwa akiiomba mara kwa mara. Ibn Kathir katika Albidayatu wan Nihaya ameleta athari hii. Kwa hiyo Muawiya alikuwa akiomba baada ya kumchagua mwanaye, na kilichomfanya Muawiya amchague mwanaye ni kama tulivyoona, kwa ajili ya kuchunga maslahi mapana ya Waislamu. Na ni kweli Waislamu walikubali, walimkubalia Muawiya na wakampa bai'a mwanaye Yazid. Al-Allama Abu Ja'far Muhammad ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala, wakati anaelezea kadhia hii ya Al-Husayn bin Ali katika risala maarufu inayoitwa Istishhadu Al-Husaini, katika ukurasa wa 8 anasema ya kwamba wal-Husainu kana musirran ala adami mubayati Yazid. Hussein aliendelea na msimamo wa kwamba mimi sitampa bai'a Yazid bin Muawiya, li'annahu ahaqqun bil khilafa, kwa sababu alikuwa anaona kwamba yeye ana haki ya ukhalifa minhu kuliko Yazid, liqurbihi min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu ya ukaribu wake kwa mtume. Thumma innahu kana qudwatun salihatun tayyibatun wa namudhajan lilimami al-adili as-sadiqi al-qawi fi al-haqq. Kisha al-Imam al-Hussein alikuwa ni kiigizo chema tena kizuri, na alikuwa ni mfano wa imamu mwadilifu, mkweli, mwenye nguvu katika haki. Walakinna alwaridu anna Muawiyah akhadha albay'ata liyazida ala ru'usi alashhadi, lakini kilichotokea ni kwamba Muawiya alichukua kiapo cha utiifu na kumpatia mwanaye Yazid bin Muawiya mbele ya watu. Idh hamida Allah, pale ambapo alimhimidi Allah, wa athna alayhi, na akamtakasa akamtukuza. Thumma qala, kisha akasema, laqad alimtum sirati fikum, hakika mmejua historia yangu mimi Muawiya kwenu. Wasilati liarhamikum, na hakika mmejua uungaji wangu wa udugu wenu. Wasafhi ankum, na hakika mmejua namna mimi ninavyokusameheni na kuyafuta na kuyastiri mambo yenu na makosa yenu. Wa hamli lima yakunu minkum, na kusamehe makosa ambayo yanatoka kwenu. Kisha akasema wa Yazid ibn amiri almu'minina akhukum, Na Yazidi mtoto wa kiongozi wa waumini ni ndugu yenu, wabnu ammikum, na ni mtoto wa ammi yenu, baba mdogo au baba mkubwa. Wa ahsanu nnasi lakum ra'ya, na ni mtu ambaye ni mzuri kuliko watu wote kwenu nyinyi katika kutoa rai. Wa innama aradtu an tuqaddimuhu bismi alkhilafa, hakika mimi nimetaka mumtangulize kwa kumpa jina la ukhalifa, mpeni ukhalifa baada yangu. Watakunu antumul ladhina tanzi'una wa tunza'un wa tu'marun, na mtakuwa nyinyi ndio ambao tanzi'una, mnamtoa mtu, wa tu'marun na watu'maruna, mnaamrishwa, watujibuna na mnajibu, watuksimuna, na mnagawa, la yadkhulu alaykum fi shay'in min dhalik. Kwa maneno haya Muawiya bin Abi Sufyan akasimama mbele ya watu akawatangazia kuwa ukhalifa utaenda kwa mwanae baada ya Yazid ibn, baada yake Muawiya. Na hapo Al-Allama Ibn Jariri At-Tabari katika ukurasa wa 11 akasema, yaqulu al-Qadhi Abu Bakari ibn al-Arabi fi kitabihi ash-shahir Al-Awasim min al-Qawasim, fa'adala ay Muawiyah ibn Abi Sufyan ila wilayati ibnihi wa aqada lahu al-bay'a. Kwa hiyo Al-Qadhi Abu Bakari kama alivyomnukuu Ibn Jariri kwamba akageukia Muawiya bin Abi Sufyani katika kumtawalisha mwanae Yazidi na akamfungia juu yake kiapo cha utiifu. Wabayaahu nnasu, na watu wakampa kiapo cha utiifu. Watakhallafa anha man takhallafa, na wakakataa kumpa kiapo cha utiifu waliokataa. Fanaqadatil bai'atu shar'an, ikafungamanika sasa bai'a, kiapo cha utiifu kikafungamanika kisheria. Liannaha tanaqidu biwahidin, kwa sababu kiapo cha utiifu kinafungamanika kwa mtu mmoja, kikitolewa na mtu mmoja anayestahiki kinafungamanika. Waqila bithnaini, na pamesemwa kinafungamanika kwa watu wawili. Haya maneno ameyataja Ibn Hazmi katika kitabu chake Al-Faslu fil Milali wal Ahwa'i wan Nihali. Ametaja hivi hivi kwamba bai'a, kiapo cha utiifu cha kumchagua mtawala, kinafungamanika kwa mtu mmoja. Mtu mmoja tu akiapa kwamba mimi nimekubali uwe khalifa baada yangu, basi anakuwa ni khalifa. Mimi nimekubali uwe khalifa wangu, basi anakuwa khalifa. Kwa hiyo hapa tumeona namna ambavyo Yazid bin Muawiya alipata ukhalifa, na kila Muislamu amedhihirikiwa ukweli kutokana na uongo. Kwa hiyo babu maneno yake ya kusema kwamba alijitokeza mtu mmoja anaitwa Yazidi akajitangaza kweye ni khalifa ni uongo. Hakujitangaza, bali njia za kumfanya yeye khalifa zilikuwa ni njia sahihi za kisheria, kwa sababu bai'a inafungamanika kwa kiapo cha mtu mmoja peke yake, na kutumia njia hii ya kumchagua mtu kuwa khalifa ni swala ambalo kisheria kwa mujibu wa Uislamu lipo.
Kwa katika kumteua Yazid bin Muawiya kuwa khalifa kulikuwa hakuna kosa la aina yoyote. Kulikuwa hakuna kosa la aina yoyote. Lakini nyinyi Mashia na uovu wenu na ubaradhuli wenu mnaona kulikuwa kuna makosa. Maneno yako ni mengi babu, na tutaendelea. Tumeishia hapa leo, kwa leo tutaishia hapa, lakini tutakuja kuendelea. Tutakuja kuendelea na mambo mengine, kwa sababu umemtuhumu Yazidi kwa mambo mbalimbali, tutakuja kuyataja pia na mambo mengine mengi. Kwa hiyo hii ni jilisa ya kwanza. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Jazakumullahu khaira walhamdulillahi rabbil alamin.